What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Butere. Kuna upepo kidogo, sijui kama mtanisikia vizuri. But we are here just monitoring this project, and this project will tell you why you need Isaac's Insights to work on your project. I am one person when working on your project, and cooperation is top, top notch. We do that work to the last minute. So I want to give you a tour. Niwaonyeshe tu nyumba yetu hapa. This is our house, really coming out well. As you can see, it has really changed. The TNG above there imeingia vizuri. Warangi nao pia wako hapa wanaendelea na mambo ya rangi. Cabros zishaingia pale nyuma, nafanya stone pitching and everything is coming out very nice. So I want to go in the video, that is, niwaonyeshe what we are doing here. I show you my team is here. Ukiona pale mapikipiki, ule ni interior designer ako hapa, ule ni warangi, ule masons wako around, welder wako around. We are all working as a team. And as I always tell you, one of the reasons why you need to work with me is that I have all these people on the board, and I can always call them in whenever I feel something need to be rectified, this or that need to be rectified. I will call them anytime I want. So I want to give you a tour of this home. I show you what we are really doing here. I show you the work that we are doing back there. We have a small house. We are doing kinda landscaping pia pale nyuma. We are doing staircase. It is just amazing. So I want to give you a tour. Niwaonyeshe maybe pia nje, since we are working for my client and she's away. I need to, hiyo ni my biodigester guy, anataka kuuliza kazi and you're supposed to go to Vihiga to be working there. So I want to nitoke nje leo kidogo tu, niwatokee nje kidogo so that niwaonyeshe pia ile kitu inafanyika hapa. Client mali yako apate, asikuwe tu anaona ndani peke yake, aone pia nje kazi gani inafanyika huko. So it's a beautiful journey, amazing one. My team is here, wanaendelea kupiga kazi and it is amazing. Sawa sawa. So come with me, let's start. Leo nitatoka tu nje kidogo, but look at that house. Mnaona hiyo nyumba venye inatokea vizuri. It is just amazing. Eh? So niwaonyeshe hapa nje, nitahepesha. Leo nimetembea na magari mingi, sasa sitaki mzione. But this is our amazing house. This is the outside part of the house. Willy ako wapi? Kuna mtu hapa ananipigia continuous na ni biodigester guy. So acha ningoja ngoja kidogo. But look, this is the outside of our home. Client, ukipata kuona hii utaelewa. Hapa tunataka kuweka cabros mpaka around here, hazitaweza kufika huko because of what we have, but we have planned everything in order. Tutakuwa tunatengeneza hii njia mpaka huko, sawa sawa. So come with me, let me give you a tour. Leo nimekuja na motorcade, that's what I was telling you. But look our house, look our compound. We are planning we'll have some green trees here. Tutapanda miti hapa kidogo na pale pia on that corner. I know people are asking kwa nini hiyo boma mungeweka vitu kama miti. We had a lot of consideration. Even when the client was coming up with this, we had a lot of considerations. And some of those considerations are, ukiangalia hapa, mtu akikuja na gari, you look at our gate and the space that we have. Ukikuja na gari hapa sasa unaweza park hapa. So ukiweka mahali nyasi kidogo, lazima itaanza kusumbua. Tunge consider kuweka hizo vitu zingine. So si kwa ubaya, it's a decision that we reached with the client, sawa sawa, for us to do this installation hapa yote. But the work is going on, as you can see, that is our wall. Gate hatujapaka rangi bado, tunajipangia hiyo, tutarudia hiyo tukiwa tunamalizia. The team ya rangi iko hapa. This is our small house. I have a healer on board. I think itakuwa namwambia afanye nini, anitengenezee hapa ndani. Nafikiria gypsum ndio. Si gypsum hapa iko bado. Sijui kama wamefunga, huwa inafungwa because it always acts as a store. So kamefungwa for now. But this is our house, this is our compound. Let me go back there. I also get to show my client what we are really doing. Niwaonyeshe tu. Unaona rangi ishapakwa, but bado hii ni mwanzo tu. Unaona hapa chini hawajapaka. So Ni kazi yenye iko in progress. So haiishi saa hii. Sawa sawa. So come with me, let's see. Huku nyuma tuko tunaweka, tunafanya kitu inaitwa stone pitching. Look. Ndio hiyo hapo. Pale kuna wasanii wanatengeneza staircase ya kupanda pale juu. Tutakuwa tunaweka, I think ni kitu itakuwa inaisha hata kesho or something. Nataka nipande hapo niwaonyeshe and also client apate kuona. I talked to her and she was like, "Ah, hawa mafundi wata execute hiyo kitu vizuri kweli." Yes, we are here to also show her that we are really doing what we promised we'll do. Anytime, any day, Isaac's Insights will always try to give you the best, and that's why I always find qualified people to do your work. So hii yenye inafanyika hapa ni stone pitching. We thought of cabros and stone pitching. Stone pitching is always cheaper. So inapangwa mawe kwanza, alafu tutengeneze vizuri. The next time I do a video here, you will be able to see what we will have done here. So majamaa bado wako hapa wanaendelea kupanga mawe yetu. Unaona mambo iko sawa sawa. Kuna mtu hapa ni kama anakufa, ananipigia simu continuous, but I will just call him later. So this is the work that is going on here. So we decided that hapa tutakuwa tunaweka green, itakuwa nyasi na miti zitakuwa hapa. Alafu kuni nazo tumewekea hapo, client akikuja ako na evidence. And then sasa juu welder wako hapa, ile tangi wangechomelea nini, lakini mko na hiyo material iko kweli, wangetuchomelea pale juu hiyo tangi sky hivyo open venye iko hivyo, but we will talk, tutaongea na client tuone if it is something that is possible. So the team is here, we are still tunatengeneza hapa. Hiyo upepo najua ikipita hivyo itakuwa inasumbua sana. So mawe zetu ndio hizo zinaendelea kupangwa hapa, tumezijengea matofali hivi. We will be doing what we call plastering. Tutaplaster hizi mawe vizuri, alafu kama rangi itabaki pale kwa ukuta, tukuje tuiwekee vizuri ikuje hivi sawa sawa. And then we have our small house here. Now the idea here is tutakuwa tunaweka huko juu, or the plan is huko juu watakuwa wanaweka kitu kama gazebo itakuwa inawekwa pale juu. So our client thought, why can't we just do a staircase? And I called Jack akuje, tukuje na timu yake. You can see they are here, wakuje wanieke hiyo, because these are people that I work with when it comes to welding. Wakuje watuchomee, and you can see iko sawa sawa, inaendelea. Maybe nitasonga karibu client aone, maybe they just assure me nitapanda safely nifike Jack, nitapanda, iko sawa. Haya, so wacha nipande huko kwanza, halafu ndio nirudi. Wacha nipitie hapo. Hizi vitu mme disconnect stima. Haya. Haya, so this is our staircase, ndio hiyo, unaona ndio hiyo, but it is still under construction. Inaendelea kutengenezwa. We, nitapanda. Nauliza nitapanda na nimefika tayari. But this is what is happening here. Majamaa wanaendelea kuchoma. So what is going to happen is our client is thinking of hapa gazebo iwekwe, but now also we have advised that the best thing that we can do, as much as we did this kneel here, it's advisable that tufanye terrazzo. So terrazzo guy will also be coming, atengeneza hapa vizuri, ndio mambo ikuwe sawa sawa. Sipendangi kupanda viti, unaona sasa nimechoka. So that's our house from this side. Ukiangalia solars ndio hizo ziliwekwa vizuri, everything is in order, kila kitu iko hapa sawa sawa. And the compound can also be seen from this side. So what our client want ni ya kuja weke gazebo hapa. Ishanunuliwa, iko tu, installation ndio bado tu, but tunataka tumalizane na hii. Hii ikishaisha vizuri tunaiweka. Lakini to my client, now that you have that idea, sometimes I always like using these videos to pass information. It's advisable. I know it can be expensive, but if it's good, the parapet wall is not enough for safety. Ukiangalia hiyo ukuta huyo kijana amekalia, binadamu tu wa kawaida hawezi kalia hata hapo, kwa sababu akiangalia ataona Anaweza enda chini. And also for the safety of children, ingewezekana tu chuma ichomelewe yenye inatoshana sasa na hiyo staircase ama juu yake kidogo. Hiyo chuma inachomelewa, tuna hizo ni zinaitwaje? Hiyo grill. Hiyo grill tunachoma hivi inakuwa installed around here just for security purposes, but that is if you are in position. But parapet wall, it isn't enough. Sawa sawa. So Jack ndio ako hapa anaendelea kutuchomea hii. Tuko hapa na security light. Sasa hiyo gazebo ikikuja, shida hii security light, it's always on the move, it is dancing, but itakuwa inatusaidia hapa. Huyu Jack awasalimie, alafu niko na msanii. Msanii Jack, salimia watu hapo bwana.
Yes, habari ya watu wetu. Huyu ni Jack. Tuko hapa napiga ka spiral case.
Yeah.
Sasa hii tumeweka ni sura ya kazi. So nyinyi mtune tu in, mtaona final product kwa video za Isaac. Mtajua tulikuwa nafanya nini upande huu.
Yeah, bado hapo bado wako tu kwa kutengeneza, but we are hoping. When are we hoping to finish?
Most likely Wednesday.
Wednesday. So you can imagine today is Monday. It means that they still have some work here, and then we have Msanii here. Msanii can also greet you. Huyu anakuanga msanii. Msanii pia salimia.
Habari zenu? Hiyo.
We ni nani? So unajiintroduce bwana.
Mi ni Enos, bado na work na Jack under Isaac's Insights. Yeah.
Na wewe ni msanii. Si useme bwana.
Mimi si msanii.
Unakataa?
Mimi si msanii.
Msanii anakataa, msanii ametukataa live. But that is what we are doing. Unaona hiyo nyumba, unaona hizo mabati from this side. That's why we love, huwa watu wanasema na pushingi hii kampuni sana. But that is why we love it. We look, ikinyeshewa kidogo inakuwa tamu, rangi inakuwa tamu zaidi. Sawa sawa. So turudi tuko chini, but this is exactly what we are doing here. Ule ni ile interior designer, I've called him here. Kuna makazi zenye sasa tunaitanga final touches, nimetaka azifanye ndio tukimaliza sasa, because housewarming is coming soon, mambo ya client inakuwa iko sawa. But tumejaribu, tumetandaza mchanga hapo as you can see, tukatengeneza huku kanyasi katapandwa pale, miti zipandwe hapo moja mbili tatu, and then hii itakuwa njia. Hizi mnaona zimepangwa, tunafanya kitu inaitwa stone pitching. Stone pitching tutakuwa tunaitengeneza ikiisha. Nikipanda hapa next niwaonyeshe venye itakuwa imefanyika. I know you will like it. It's a beautiful journey. I always say that construction is one of the expensive journeys that you can ever walk. However, it is always beautiful if you take it positively. Sawa sawa. So let me go back and waonyeshe even the house, the little changes that we have there. Sasa hapa hii sasa hii chuma itakuwa itafika wapi?
Hiyo tatoa tutengeneza tu hapo.
Oh, lakini hapa inafaa grill zikikuja to connect hivi na huku so that when someone is here. Na hii si fupi.
In 1 meter
1 meter from where?
from the kwa stairs zenyewe.
Lakini si inafaa kuwa 1 meter from this nini?
Hiyo sasa tuna consider hizi grade za huko.
Hiyo parapet. So in case hizo grill ziongezwe, tunafanya kuongeza kidogo because haifai kukua mtu mrefu akikuja lazima iname, anaweza anguka before afikie chuma, so inafaa anaichukua comfortable. Na mtu mrefu hata ule Goliath ukiweka 1 meter kama imetoka hapa, hiyo huyo Goliath 1 meter anaishika rahisi. You know the Goliath that we the only hii iko safe, si ndio? Bwana, wewe kabisa na haijaisha. You know I am people of people, I'm a person of people. So this is what we are doing here. I think you have seen the spiral case inaendelea kutengenezwa hapo. We are hoping that by Wednesday tutakuwa tumemaliza. But this is the back side of our house. You know our energy tuliweka kule mbele, hatukuweka huko nyuma. Sasa tumerudi, and I told you recently, I think it was on Saturday, that is when I was made finance minister here. And I told you since I am the finance minister, hata bunge la wananchi nitafikia, and you can see the results. The work is going on well. Tumeendelea kutengeneza. Our small house is here. Our small house is here. Tuko hapa na msanii mwingine, ndio huyo ako hapa, anaitwanga, hey, salimia watu, leo ni siku ya salamu.
Kuja bwana. We ni msanii bwana. Na unashika ndevu venye unashikanga. Yes, yes.
Habari ya leo. Hii ndio kazi yetu.
So that's one of my fundis we are working here. Ndio huyo ako hapa. So tumepanga mawe huku, tumekuja mpaka imeingia huku kidogo, but essentially what we are doing here, tunajaribu tu client alisema yeye mambo na matope hataki. So pale tunamwekea kanyasi, kanyasi kanaingia hivi. Mbele tulitamani sana tutengeneze kitu kama hii so that nyasi kue, but you can see issues to do with parking and everything. Sawa sawa. So I come here, we have our small house here also, very amazing. Ndio haka hapa akajapakwa rangi, but ndani you can see how nice it looks. Ndio hiyo hapo. The chairs are in already, zilishawekwa hapa, ni kupangwa tu. And then we come here, we have our kitchen. We officially named this our kitchen. Client atake asitake, sisi tunamuitia kitchen na tunaenda. Sasa akiamua ikuwe kitchen ni sawa, isipokuwa kitchen ni sawa pia, bora tu nini, client ameridhika. You know, we call it fulfillment. It's always important when I'm working for you. Mimi ukiridhika, mimi hata nisiporidhika, si niko na kwangu, si nitaenda huko ama niko na kwetu, but that is it. Sawa sawa. And then we have a bedroom here. This bedroom, you can see how spacious it is. Unaona iko na viti kadhaa hapa, ndio hizo hapo, and it is en suite, of course. You can see. We are hoping that jamaa wangu wa plumber nitakuwa nafunganisha hapa very soon. But this is it. He is also, we are working if plumbing of this house can be done, but hiyo ni pesa kidogo, client hata siogope, elfu kidogo tu tutakuwa tunamaliza. But mkisikia pesa naita kidogo, with anything around below 100,000, if you are doing such a project ni pesa kidogo, sawa sawa. Lakini isikupatie pressure, isikupatie pressure ukakufa ati juu Isaac amesema hiyo ni pesa kidogo, ni pesa mingi kivyake, sawa sawa. And then I want to go inside niwaonyeshe tu. That is me. I always have kitambi. Wacha nirudi huku niingie ndani niwapatie tour ya ndani muone ile kitu pia inaendelea kufanyika huko. The team wako hapa. Hii ndio pikipiki ya Hillary, lakini nimemwambia itamaliza anunue gari. So this is our compound, very amazing. Hillary ako hapo na wajamaa wa rangi. Ule anaogopanga kamera sana, leo anawasalimia. Oya, leo unasalimia watu, mambo ya kuniona unainama. Salimia watu hapo bwana.
Yes. Habari ya Wakenya na abroad pia. Sisi ni mafundi hapa, tunafanya kazi kidogo ya rangi.
Rangi.
Yeah.
Hawa ndio wanafanya skimming.
Skimming, ukitaka hii ya nje, wall master, rough and tough, yote tunafanya.
Sasa Wallmaster ndio hiyo, hao ndio wanachapa. Ukiona hizi tumaua tunatokea ni wao wanazichapa.
Yeah.
Wako na mkubwa wao hapa, huyu pia ndio leader of wasanii kwa kampuni ya Isaac's Insights. Anaitwa Mangula. Salimia watu bwana.
Yeah, hamjambo. Yeah, tuko hapa tunajaribu kuharakisha tuone vile tunaweza fanya good finishing na nyumba it's almost. Yeah, kwa hii wiki nafikiri tutakuwa tumemaliza kila kitu.
Kabisa.
Yeah, ni ndogo ndogo zenye tunamalizia huku nje. Then tukimalizia walling and then turudie the main house now another coat on top. Nyumba itakuwa imeisha.
Mambo itakuwa sawa sawa.
Sawa sawa.
Ule ni Hillary, yeye tutapatana ndani. Yeye ndio ana deal na interior. Najua atakuwa ananifuata. But this is our house. Maybe nitokee huku so that people can see that house from this point. And I've told you 100 reasons why you should work with me is that whenever you want me, I will always come. Na niko na, I mean, my team will always avail. Unaona client hapa ameniambia, Isaac, ni kama tunaweza ingia hiyo. Nikamwambia Hillary, unasikia yeye? Kimbia. I want you to go and do this. And he's here. But you look at that house. The TNG has really changed it. Tukiweka rangi koti hiyo wamesema moja, alafu client achague ile rangi anataka. Mimi ningemwambia ibaki tu white, but mtu anako na vitu zinampendeza because naona hii ikipigwa white ikuwe uniform, si hizo yenye iko na madoadoa, ipigwe tu white uniform. This will be one of the best rangis, but client first. Sawa sawa. So ile chaguo yake yenye atakuwa anachagua, Isaac niekee rangi fulani, mtaona next video kama tumechapa yote.
Sawa sawa, I've told you I'm the minister here. So let's go in, let's see our house. It is an amazing one. Ndio hiyo hapo, tuingie hapa. So this is our veranda, it is here. Ndio hiyo imeingia vizuri, kila kitu imeshamalizika na rangi tu yenye hapa nitakuwa narudia coat moja, this veranda alone, because haikuwa imefanywa, because viti zilikuwa hapa. Sawa sawa. And then I come in here, ndio hiyo hapo. Stima imepotea, tumeingia kama stima iko, but it seems stima has gone. Stima imepotea, but not sure why solar haijaekwa, but I will be asking that. But solar inafaa ikuwe imewekwa kama imezimwa mahali, because it was ile automatic. But this is our house. Let me check the solar first. Ni check solar yetu kwanza. I think it's on. Hii solar haifanyi? No, ama mme disconnect?
Nani amezima?
Nani?
Huyu jamaa anaitwa nani? Mwenye anangoja hapo.
Amezima, ako wapi? Hebu nitafutie yeye.
Ah, amesema anaenda kwa market huko.
Oh, ameenda kwa market. Ah, yeah.
But alisema
I think people could have seen what we are doing, but unfortunately, hauwezi iasha.
niangalie.
Hebu angalia kama unaweza iasha. We see. I want people to see what we are doing here. Hao ni majamaa wangu wa finishing. Nimewatuma wakuje tufanye nini? Sijui amezima kwa nini. That he knew I had to showcase it. Imewaka? Bado.
Bado.
Bado, bado. But generally, this is our house. Tumefunga funga hata milango.
Iko sawa?
Ah, hebu nione. No, I don't think. Imerudi.
Iko sawa?
Ah. Haya, ndio hiyo. That is our house. Naona kila kitu hapa imeingia. Sasa hizi nawazimia tu for now. Takuwa nazimu. Hii ya nini nazimu aje? Hii ya TV.
Iko hapa.
Nitolee tu nini peke yake. Hiyo yenye umetoa tu. Snake light toa hiyo. Alafu nitolee kuna yenye bado inawaka hivyo. Which one? Haya, niwashie. Niwashie hiyo, niwashie hizi. Hizo. Washa zikuwe white. Haya, there we go. So this is our amazing sitting room. You look at this sitting room, it's amazing. Wacha tu nianze upya. Look, our veranda is here. And then we come in. Tunaingia hapa. Ndio hiyo hapo. This is our amazing sitting room. Ndio hiyo imeingia vizuri. Look. So our sitting room, according to me, it's spacious. I know someone commented and said, Isaac uko na warehouse. And by the way, let me make this clear. Let no one fear to leave a comment, because it is through those comments and through those comments, hata mtu alisema you get upset. No. Kwanza ndio content unanipatia kitu nitaongelea. Sawa sawa. So you are helping me more than anyone else. So you see anything and you feel it needs to be addressed, just let me know. I will probably talk. Na itanisaidia sana ku make hizi videos. But this is our amazing house. Look at it. The sitting room is here. Ndio hiyo, we have mounted our television. Our television is here. And wacha hiyo television niwaonyeshe in style. Look at it. It's very spacious. So you look at our TV stand. It's just unimaginable. Eh? Unaona hiyo TV stand venye imeingia, imerun huku na iko na uto tutaa, but uto tutaa I hate them, uto twa kando, kwa sababu kwa camera they bling, but in normal life they don't bling. Let people also understand that. Sawa sawa. In normal life ziko, ukitaka warm unaweka, ukitaka warm white nini unaweka, but look at the TV stand, very amazing. And then the sitting room, and now you can see the television. I told you that our client here said she likes big things, and you can see, look at that television in on our neighbors or our shemeji abroad, hapo tu some kilometers away from here.
They call this maduom. It is big. Sawa sawa. But it's amazing, you look at it, iko tamu. Kuna mtu ako hapa. Oh, Hilary ndiye ako hapa. Ananigongea. So Hilary is here also. I will be talking to him soon. But our sitting room, there we go. And then we have our dining. It's also on this side. Look at everything. Very amazing. Then we have our kitchen. Sasa hii kitchen iko na zile taa, so sitakaa huku. Switch ya hizo taa sijui iko wapi. Sizipendi mimi kwa sababu zina blink. Haya, ndio hizo nimetoa. But look at our kitchen, very amazing also. Hata avocado iko ndani. For those who always eat avocado, they know the utamu that is there. But here we go. Now, the reason why I called Hilary here is to address little things. Little things, I mean, tumefanya kazi, but kuna tuvitu tudogo tudogo twenye sasa nimemwambia pana, I want you to come and address this. And those are some of the reasons I always tell people that you have 100 reasons to work with me, because if you say you want to contract huyu Hilary personally, na kazi kuje iendelee ifike mbele kama hii, yeye akikuja kwako amalize sailing, amemaliza. Hata ukitaka kumuita next utashindwa. But with me it's always easy. Nampigia simu namwambia ile kazi ya Butere, we are on finishing stage, but there is this and that that I would like you to address. For example, hiyo TV ndiye amefunga, si ndio Hilary?
Yes.
Na ako na jamaa wake ako hapa pia anakuanga msanii.
Yo yo. Yo yo.
So tuongelee hapa ama huko?
Yeah,
Tuende tuone huko.
good.
So I want him maybe to tell you what he really came to do and what we are doing. We are working across the country. Tumemaliza kazi pale Sega. Buasha hiyo TV yetu imezima. Oh, iko sawa. Haya, salimia watu.
Hello brethren, karibuni sana hapa Isaac Insight. We are here at Butere. Tumekuja kufanya some touches here and there. The first one, we have done the mounting of the screen. This is a big screen, 86 centimeters, very wide and very unique, an LG company. As you can see, lazima ikuwe mounted vizuri sababu ya ni something precious, na being precious pia lazima tu make sure kwamba ikikuwa pale someone isisumbue passage. As you can see, unaweza pita vizuri bila kuigusa, na pia iko very strong. Having a big screen like this, 86 centimeters wide, it's very strong. So lazima tu mount to make sure that in case maybe kuna kids or someone amekuwa trapped akagusa, iko very strong, haiwezi toka hapo. Very strong.
Okay.
Imejishikilia vizuri sana. Na pia tumeiwekea bracket, ile bracket, a nice bracket in a way that you can swivel, unaweza isukuma iende juu any angle unataka. So you having, kama ni mtoto mdogo ama ni mtu na consider eyesight yake vile na drop kwa screen, so unaweza tilt iende chini ama iende juu.
Okay.
So it's a very unique thing. Here is our TV stand, very amazing, beautiful one. As you can see, this other end tuliwekea aluminium doors ndani, tukai provision na light. So here unaweza panga some beautiful things here kama those dimensions or even their flowers, some nice books here. Same to the other side, make a double double. So as you can see, let me tupate hiyo mwangaza ya ndani. So ukiangalia ndani kwa kuna iko lighting iko ndani, but now it's glittering.
But in a dance utazima.
So on camera.
We on camera. In real life you don't see that.
Yes. On real eyes vile si tuko hapa tunaweza iona vizuri, ni normal. But now that vile kuna a lot of lighting ndani there, ina bring your blinking blinking. So here also hapa chini tume provision, unaweza bado kuna hizo drop, hizo shelves there. Yeah, all of these are shelves. So bado ni extra extra places ya kuweka kama ni books or anything you want. Unapata it's amazing. Kuna hizi hapa, so very beautiful ones. Na kufunga inakuwa nice of looking.
Na remote muweke huko ndio
Okay, fine.
isisumbue.
So this is our beautiful TV stand, but imekuja na cost.
Because gharama yake approximately in fact kwa only this door, this single door, this one ina cost up to, yes, only two doors zina cost 40,000.
That door and that one. 40,000.
40,000 for this aluminium door. Inakuja na 5 centimeters glass, 5 millimeter glass. So it's a very strong glass, this one, very strong one. Na those inches, handle and all, also the aluminium frame yenyewe.
Umesema milango peke yake ni 40,000.
The only two doors za aluminium, 40,000.
Hii hebu fungua hii mlango watu waione.
Yeah, this one, this door here.
That is shocking, eh?
Yeah.
So this one.
Yes.
Na wale wenye wanauza, you can dispute.
Yeah.
You can look at the height na kila kitu.
Well, yes.
I think you can dispute.
Yeah. It's 8 feet long, 8 feet by 0.5 meters.
So approximately this TV stand in how much?
This approximately, this TV stand, yeah, labor and material cost goes to 150,000.
So that people get to understand. 150,000.
Yes. Now that considering that tumetumia glossy boards.
But it's amazing.
These are glossy boards.
Okay.
No, they are not normal boards. Kama ni normal boards, okay, the price goes with the type of material you choose. So this glossy board, in the previous video, we saw that one piece of gloss board goes for 10,000. Remember pia kuna hiyo logistics place yenye inapatikana, at most it's only Nairobi. Yeah, we don't have them locally. So we have to fetch them from Nairobi. So that transportation cost iko pale, then the quality.
Iko kwa hiyo 10,000 ama ukinunua Nairobi 10,000.
No, it's not, no. No, kuna hiyo logistic ya transportation, that is. So thereby utapata the cost ikikuja kama kusema 150, kumbuka kuna logistics, so ita add. Kuna add-ons cause hizi materials lazima zifike site. Also ukiangalia our frames here, frames zinapatikana from Kisumu to all the way to Nairobi. So here in Western there's no shop utapata imeuza aluminium. So that is everything inakuja na cost. Kwa hivyo this one, the kind of TV stand, this one goes for inakuja 150,000, because considering these flute panels, they are not the normal ones of those of 1,000. These one flute panels goes for 1,500 per piece. As you can see, we have numerous of them, 16 pieces of them zimetumika hapa. So that ina bring the cost kwenda juu.
Okay.
But of course ukitaka kitu kizuri lazima pia ugharamie.
Ugharamie.
So
And that's why I always tell people that the cost of your house will depend on a number of factors.
yes,
It is not constant in the market that your house will cost this. Because for our client now, if you are saying this is 150,000 and then we know this television, it is going for almost, hii TV inaweza kuwa pesa ngapi?
200.
200,000 around there. Wacha tu to search.
G 86 centimeters.
Si tu LG. This is not just LG. Iko na jina yake.
So everything goes at cost.
Iko na special name.
So can I left?
Hiyo ni hata hiyo ni imekuja kweli. Msanii mwingine amepita hapo. Hiyo ni yangu haileti. But that LG cost, it's ukicheza 200,000 italala.
Approximately.
So this place we are seeing alone, sijaweka mawe na nini na nini. This one alone, we are talking about 350 to 400,000 including transportation and everything. Ukitaka mtu akubebee hii akuletee kwako, 400,000 inalala hapa. But tumesema ni 350, wewe unacheza nayo na hiyo ni. However, there is a possibility that that cost can change because ukienda ununue zile vitu wanauzanga, sitaki kutaja majina makampuni ziniitie lawyer, kuna TV hii size utapata inauzwa 60,000.
Exactly.
But how long will it last? That is always the big question in the room. So we are here, we have installed the television and then we have little things zenye umekuja kufanya. You know, people need to understand.
Exactly.
Nimewaambia working with Isaac Insights is always the best because I can coordinate you all.
Yes.
Mtu akitaka interior design ama nikikuja kwa site nione yes, hii iliisha, lakini naona like here tulikuwa na kanini hapa kalikuwa kanataka hiyo lipping.
Exactly. Lipping, a small lipping here. Na sorted.
Napigia tu ile simu at our own cost.
Yes.
Unakuja unafanya, lakini TV client atalipa.
TV
TV atoboke.
TV atatoboka. But it's just a light joke, but that is it. Nini ingine unafanya leo?
So niko upande na bathroom pale, kuna hiyo bathroom tub ya that cube ya cube kuna reinforce.
Yeah, that cube. Tuangalie tu so that you know, I used to tell my client hiyo bado, and client was like, "Isaac, watu wametoka site."
Yes, let's go through it.
Aina shida yangu ni hiyo kuimitate, naweza enda nini. But this is our master bedroom, you can look at it. Ndio hiyo hapo, that is our So this is the
So this is our cubicle washing bathing tub. So tulikuwa na kule nyuma kulikuwa na empty space. So tumekuja tumeweka hiyo inaitwa PU foam. PU foam ina seal those wadudu au maji kwenda huko na kuleta dampness, inapoteza hiyo maji, ile harufu mbaya huwezi isikia. The another thing, we had to adjust the doors. These doors were a bit rigid, but now they are very flexible. As you can see, they move swiftly from side to side. Very smooth, ina move easy. So inakuwa easy for someone kuja kubathe here, ana bathe akiwa very comfortable.
Amefunga to avoid splitting of water.
Yes, that is exactly, without water coming out from the shower place. So here is our cubicle bathtub, goes for 46,000 Kenyan shillings.
Okay, 46,000. Okay, include the transport.
Without logistics, no, without transportation costs. From the shop, it's 46,000. So it's amazing, a good one. Unaona ina save space.
And
But instead ya kununua ile yenye milango inafunguka open, kuchukua more space. So this one saves on space.
So, and that's why I tell people, and I'll keep on repeating this so that people try to understand construction, that some of the decisions that you decide in your house, hizo ndio zitafanya cost ya hiyo nyumba iende juu.
Exactly.
Because kuna mtu mahali, or most even of our client wenye tunafanyia, unapata client hajaweka hii cubicle shower, which means that he or she has saved on that cost.
This cubicle, yes. Exactly.
So huyu client akikwambia cost yake, wewe uanze kupingana na wewe yako hata uwe kuweka tiles, unaona sasa inakuwa tofauti, or uliweka tiles nusu. We have wale wanaweka tu tiles nusu juu tunapaka rangi.
Exactly.
So that is the some of the things that bring difference in cost of building and construction in the entire journey.
Yes. Exactly. Like for instance, like the doors. The doors, this is a glass door, a very beautiful one.
Like here we have this door.
So hii pia inakuja na cost of for sure, but also we can consider that the normal door of 3,000
Of 3000, but hii unaambiwa inatoka around how much?
inatoka na 20, 25 to 30,000.
25 to 30,000.
Because iko na aluminum, this is aluminum frame. Aluminum, these aluminum doors zinakujanga na a big cost because of the aluminum.
Okay.
Aluminum iko a bit expensive, but unaona inakuja, the advantage is that inakuja na framework yake, inakuja na glass, inakuja already pia na lock or handle ya kuipull na kuilock when you are inside.
And yes.
So that is inakuja inclusive, unaona itakuwa a bit higher. So having this beautiful door here, the advantage also, this door is not about only about cost, but also about the durability of the door. Because this one ikiendewa na maji haiharibiki. So this door is long lasting. Maybe niseme this door, it doesn't need any repair unless the glass has been broken or even handle imekwama kidogo, but hizo ni vitu za kutwist na zinarudi sawa. But this one now is long lasting. Huwezi compare na
But it comes with a cost.
with the cost, a good cost. Huwezi compare na hizi mlango zingine huwa zinakuwa after some time, sababu ya maji kuwa hapa, unapata imeendewa na maji. Of course kuna treatment huwa inafanyika ya mlango kwa wakati unaipatia that stain. Stain ina penetrate through the wood, ina protect maji kupenya, but si sana.
With the time kidogo tu.
Ile time itafika mahali inakataa. So this one is the best.
Great. Okay.
So mimi naweza advise those who are Are into building or thinking about something, maybe bathroom zao. So this is the kind of door inafaa kunaendea. Very nice one, long lasting. Also, we have even the bathroom organizers here. As you can see, iko na somewhere iko na kamera hapa, so wakati una nini ama unanyoa hapo, unaweza nyoa ndevu nayo, so unajiona kwa urahisi because we have the provision of the light there. So a nice one here, a soap dispenser here, and also a nice, unaona pia kuna hiyo mix and matching, so we match the tiles, black and white goes well. Yes, black and white also. Na this one here is a gray, a light, a dark gray. Unapata pia vitu hazikui tu install, pia tuna consider the color, the running colors kwa nyumba pia. So
Yeah. Lakini we also need to tell people that these things were bought by the client.
Yes,
Client ndiye alikuwa ananunua hizi vitu.
Exactly.
Haya, in the kitchen, have you done anything that maybe we can tell them? I think that will be the end of our video.
Yes.
We have our kitchen here, also very amazing.
So here our kitchen, being here in the our serving window is here.
By the way, unafaa uweke mataa hapa before hizo taa ziko.
Yes.
You have to install them.
Yeah, so tutakuwa na those pendants here, three of them. The one, so utaka equal distance there. So tutakuwa three hapa zina light hapa. Just simple pendants. No, not more light. To consider so light, but really the beauty.
The beauty.
Only the beauty, not about lighting. Because we have enough lights in the room. So also tutakuwa na check the opening and closing of our And the doors, to make sure before the client moves in, upata zina move very easy, asiwe na tatizo ya wakati anazitumia.
The drawers, how they are.
Yeah, so ni some twisting here and there, then everything itakuwa sawa. Then, so atakuwa na nini yake.
Kabisa.
As you can see here, we also kuna a nice island here. So kama someone feel kula sitting dining pale, just and enjoy the meal here.
Yeah, an island is here. Anakulia hapa.
So bado tunaendelea. So mtapata full details baadaye. Thank you and welcome at Isaac Insight, Build with Isaac Insight. We are thank you for trusting us. Thank you for being there for us. May you be blessed.
Kabisa. Kabisa.
Thank you.
So that is the team. I have a very big team and we keep on working on daily basis. Sisi tukiamka kila siku tunafikiria kazi, and that is why we are here trying to ensure that our client is satisfied at the end of the day. Kufikia hapo, ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu, and in everything that you do, please put God first na mambo yako yatakuwa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you.